Mtoto huyu alizaliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 12 za jioni. Alikuwa hajapewa hata jina huyu mtoto. Na ilipofika tarehe 10 mwezi wa kwanza, siku moja baada ya kuwa amezaliwa mwaka huu, majira ya saa 7:30 mchana, baada ya mama mtoto ninaomba nimhifadhi kwa sababu za kimaadili mama yake. Mama huyu ana umri wa miaka 23, mkulima lakini mkazi wa Sinai Nyakato. Baada ya kujifungua mtoto huyo aliruhusiwa kutoka kituo cha afya cha Buzuruga na akaanza safari ya kwenda nyumbani. Mama huyo akiwa anaelekea nyumbani kwake alifika kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ina geti. Alifika kwenye geti la kituo cha afya hapo hospitalini ambapo alikutana na mwanamke mmoja ambaye alimtambua. Alikuwa mfahamu, lakini mama alikuwa ni mrefu wa wastani. Akamrubuni na kumwomba aende naye nyumbani kwake mtaa wa Nyakato Magharibi ili apumzike kidogo kabla ya kuendelea na safari yake ya kurudi nyumbani kwenda kumuonyesha mume wake mtoto ambaye alikuwa wamepata bahati ya kumpata. Huyo Joyce Mbuya, huyo mama sasa, samahani, alikubali sasa. Akakubali kuongozana na huyo mama ambaye ndiye alikuwa amemuona kwa siku ya kwanza. Alipofika kwenye nyumba moja karibu na hapo, akaambiwa aingie bafuni aoge ili apate nguvu ili kuendelea na safari yake ya kwenda nyumbani. Mama huyo akadanganyika na kwenda kweli kuoga. Alipoingia bafuni kuja kutoka, akakuta huyo mama aliyejifanya msamaria mwema amekwisha ondoka na kile kichanga na kutoweka pasipo kujulikana. Taarifa juu ya tukio hilo la kusikitisha la wizi wa mtoto zimeripotiwa na sisi jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kumtafuta. Kwenye tukio hili nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao watakuwa na taarifa pengine ya mtoto ambaye pengine ana huduma nzuri au atakayetilia shaka, watoe taarifa katika kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua. Lakini kwenye tukio hili nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wazazi kuendelea kuwa makini, lakini kuendelea kuwa waangalifu. Kamwe wasimwamini mtu yeyote wasiyemfahamu, hasa linapokuja swala la huduma kwa mtoto, na wasimwamini mtu yeyote kwa wema wa ghafla tu uliojitokeza, kwa sababu watu wengine wanapitia kwenye mazingira hayo na kufanya uhalifu wa kuiba watoto. Lakini pia tukio lingine la wizi wa mtoto limetokea Sengerema. Ni kwamba katika kitongoji cha Nyankorongo tarehe 14 mwezi huu mwaka huu pia majira ya saa 2 za usiku kulipatikana taarifa za wizi wa mtoto mwenye umri wa miezi 3 ambaye pia mtoto huyo jina tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambapo inadaiwa mama wa mtoto huyo ambaye ana umri wa miaka 24, naye nahifadhi jina lake, mkulima na yeye ni Mkuria huyu, alikwenda sokoni katika kijiji cha Nyamatale kwa lengo la kuuza dagaa na akamwacha mtoto kwa mama yake mzazi ambaye ni bibi wa mtoto huyo, huyu bibi anaitwa Catherine Rubigisa. Baadaye bibi wa mtoto naye alikwenda mashineni kusaga, akamwacha mtoto kwa dada yake mwingine ambaye anaitwa Catherine Faustine ambaye ni mtoto pia mdogo, ana umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa hiyo mtoto akaachwa kwa mtoto. Baadaye Catherine akiwa hapo nyumbani na huyo mtoto mdogo, ndipo alikuja mwanamke mmoja ambaye hawakuweza kumtambua jina lake wala anapoishi, akamwambia ampatie mtoto amsaidie kumbembeleza kwa sababu mtoto huyo alikuwa analia, na akaweza kumpa mtoto huyo Catherine shilingi 200 na akamwambia aende kununua sabuni. Kile kitendo cha yule mtoto kuondoka, kabla yule mtoto ameanza safari ya kuondoka, ndipo mwanamke huyo ambaye hajulikani aliamua kumchukua mtoto huyo kwa nguvu na kukimbia na kutoroka pasipojulikana. Msako mkali unaendelea kwa ajili ya kumtafuta huyo mtoto tukishirikiana na wananchi wa wilaya ya Sengerema. Kwenye tukio hili pia nitoe wito kwa wazazi wote na walezi kwamba wawe waangalizi Wazuri kwa watoto wao ambao wana umri mdogo. Kamwe wasiwaache katika mazingira ambayo si salama, au wasiwaache kwa walezi au wasimamizi ambao hawana uwezo wa kuweza kuwalea vizuri wale watoto, kwa kuangalia vizuri wasiweze kukutana na zama za aina yoyote ile.